Mama, nampenda mume wangu.
Unampenda mumeo? Ungempenda mumeo ungeenda kumfanyia uchafu? Eh? Wala umpendi mumeo. Umerudi, kaa nyumbani hapa tusote wote. Si umetaka kurudi nyumbani? Kaa nyumbani hapa. Tule majani yote matembele yale tutachuma, tutakaanga chukuchuku tutakula. Ulikuwa unakosa nini kwa mumeo wewe? Shauri yako utajijua mwenyewe. Asiofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu sasa ndio unataka kuanza kukufunza sasa.
Mimi sio mwendawazimu, siye mgonjwa, na akili zangu timamu, tena najitambua. Na nimepita nyumba nyingi sijaenda, nimepishana na wengi sijawafata, nimekufuata wewe ya kwamba ninachokisema nina hakika nacho. Wewe ndo unajua mwanangu mimi alipo, namtaka mtoto wangu. Hivi unadhani upo sehemu salama? Hapa ulipo na huyu naishi naye, upo sehemu salama? Huyu nani kwako? Sio mke wako. Ndoa mzuri ambayo watu wanapendana kwa dhati na kuthaminiana na kujaliana. Huyu amekuchota kitako.
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wanidhulumu nafsi yangu, wanitoa uhai wangu.
Kwa unaenda
Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Oh, la, oh, la, la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda. Lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu.
Kwani imekuwaje?
Alinifumania pale naongea na wewe kwenye simu. Kwa hiyo kila tulichokiwa tunakizungumza alisikia. Na ndio alipojua kwamba nilikuwa namuongopea kwamba mamangu haumwi.
Wewe usijali. Kutoka na mimi nipo. Mambo yote yatakwisha. Na hapa nilipo kichupa kimenijaa. Si unajua tena? Nilishindia huko alikasusu. Mchuzi wa pweza. Ni yangu nikankomoe mke wangu, si unajua? Yaani yale mambo ya hapa hapa. Na leo hatuendi kwa siku zile kule, tunaenda hata polini kwa sababu umenijaa sana, si unajua?
Acha utani, unajua jambo tulilonalo ni kubwa. Ni zito hili. Yaani hata sijui kwa mzaa alirudi vipi mida ile. Sio kawaida yake kurudi mida ile nyumbani.
Hata kama simekwambia limeisha lakini
Sawa, mimi nakuamini.
Umemwacha mpenzi wako ambaye unampenda na ulikuwa na mapenzi naye ya dhati na anakuthamini na kukujali. Umekuja kukaa kwa huyu, sio kwa njia salama. Amekuchota kitako chako ndio akakupata wewe. Na anajua mwanangu alipo. Wewe hujaenda kwa mganga. Sasa mimi haya sio yaliyonileta ya kwako. Ninasema hivi, huu muda unaoniona hapa mpaka saa 12 mwanangu nisipompata, wewe utamfata. Na ndio utanijua Warida Mlawa nani, nakwambia. Utamfata alipo. Chagua haya kunipa mwanangu, kumfata wewe alipo.
Afu kwani yule mmeo kwanza anafanya kazi gani? Maana kitambi chake kinatoka toka tu kinatufuka tufuka tu. Hakina hata ushirikiano.
Kwanza sio mume wangu, tushaachana naye yule.
Alisahau hapo.
Yule mwanaume sio mtu mzuri kama unavyofikiria, kama mnavyomuona akipita njiani kwamba ni mtu mzuri, sio mtu mzuri kabisa. Yule anafanya kazi ya kuuza madawa kulevya. Yule ni jambazi. Kuua mtu kwake ni kitu cha kawaida. Kwanza hata mimi namshukuru Mungu hili limetokea, ameniacha. Kwa siku angekosa hata mtu wa kumuua huko, ashazoea kuona damu za watu, angekuja hata nichinje mimi nyumbani. Yaani yule sio mtu mzuri sana, kuwa naye makini.
No.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Naenda wapi kuhusu nini?
Unaondokaje bila kuniaga sasa?
Usichokijua, tiba sio lazima kwa mganga, hata maneno yanatibu. Sasa basi, acha nirudi katika familia yangu. Na huo upumbavu wako, nimekuachia kila kitu ndani. Nguo zote baki nazo. Alafu nenda kafanya upumbavu wako. Kama nitarudi katika uwanja huu, sio kojo mimi. Na ole wako uendelee kunifuatilia katika maisha yangu. Nitaondoka na kichwa, tafuta saizi yako. Mbwa.
Kwa hiyo unamsikiliza yule?
Hiyo hatari.
Kwa ndo hivyo, nakuomba na wewe usiniache peke yangu, wewe ndo msaada wangu kwa sasa hivi.
Hayo yamekwisha. Usijali kabisa mpenzi wangu. Eh?
Nimekosea wapi mimi jamani? Naumbuka. Nazalilika hivi hivi. Sikubali.
Una matatizo gani mwanangu? Na mbona unalia? Na mabegi haya vipi?
Nimefumaniwa.
Mwanangu, umenizalilisha. Mtizame huyu mtoto jamani, alivyonizalilisha mama yake. Nitaiweka sura yangu wapi?
Nadhani kile ninachokwambiaga kila siku unashindwa kunielewa. Nadhani umejionea. Ndio wewe ambaye kila siku nakwambia kila ninachokiona, lakini huwa huniamini. Ila na imani kuanzia leo utakuwa umeshanielewa na utaamini kile nilichokuwa nakizungumza.
Kwanza kwangu ni mambo mageni sana. Na jambo la ajabu. Hivi kweli kile unachokiona?
Hata mimi kwangu ni mambo mageni, ndio kwanza nimekuja kuyakuta hapa kwako. Toka nimezaliwa sijawahi kuona mambo kama haya.
Kuna wakati ni kwa kutoa akili kabisa mke wangu. Kila unavyoongea na kwa labda unachanganyikiwa, una mawazo sana. Labda wengine naenda kabisa na nasema kabisa kwamba mke wangu sasa hivi anachanganyikiwa mbele za watu. Na nadiriki kusema hivi. Action.
Unakijua vizuri kijiji cha Kazole na mtaa wetu wa Kazamoyo. Unafahamu vizuri mwanangu. Unawafahamu watu wa hapa jinsi gani walivyokuwa wadaku na wambea. Umenizalilisha mwanangu. Sura yangu nitaiweka wapi mtoto wangu? Eh? Sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Una matatizo gani na mumeo? Jinsi gani mumeo anapokupenda? Nafahamu vizuri kama mumeo anakupenda na anakuthamini. Haya, kitu gani kilichokusababisha mpaka ukaenda kufumaniwa? Niambie vizuri wewe mtoto, kitu gani wewe kilichokusababisha mpaka umeenda kufumaniwa? Niambie, unajinamia nini? Unaona haya tena? Tatizo ni nini?
Yaani kwa hiyo ulikuwa unaenda kunisema hadi mbele za watu kwamba mimi nimechanganyikiwa.
Asikuwa sika kwako. Lakini kumbe huko ulikuwa upo sahihi. Upo sahihi asilimia zote kabisa. Hiki nilichokiona leo hiki. Sikiza mke wangu, usijali.
So usijali mume wangu. Ninachokihitaji kuanzia sasa, ninachokihitaji kutoka kwako mume wangu, naomba tuhame hapa, tuhame mume wangu.
Swala kwamba uko sahihi. Sasa ile nyumba ambayo inakaribia kumalizia, sawa? Mimi ndo kwa mafundi leo hii kila kitu kimalizike, sawa? Tunahamia leo hii hapa, kuna kulala la kupoa.
Yaani mimi nimechoka. Kila nikikwambia tuhame unaniona kama mimi mzushi na kuzugi, yaani na kuzuga na sijui, yaani kila ninachokiongea unielewi.
Nimekuelewa mke wangu.
Mimi nimechoka bana.
Nikikuelewa na uko sahihi katika hilo, sawa? Ila nakuahidi tampigia hapa fundi, sawa? Akamalize finishing ya mwisho pale leo hii tuhamie. Si unaelewa? Yaani kuwa na amani kabisa. Alafu
Mama kaniombe msamaha, nampenda mume wangu.
Jamani, unampenda mumeo? Ungempenda mumeo ungeenda kumfanyia uchafu? Eh? Wala umpendi mumeo. Umerudi, kaa nyumbani hapa tusote wote. Si umetaka kurudi nyumbani? Kaa nyumbani hapa. Tule majani yote matembele yale tutachuma, tutakaanga chukuchuku, tutakula. Ulikuwa unakosa nini kwa mumeo wewe? Shauri yako utajijua mwenyewe. Asiofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu sasa ndio unataka kuanza kukufunza sasa.
hii swali lingine hapa ujue suluhu unaiona hapa mbele yetu.
Suluhu gani?
Hapa lazima sasa hivi hapa nimtafute mganga ambaye anajua.
Ah,